Thank you for staying with us. A blind couple living in Nyakach, Kisumu County, is crying to be settled by the government to enable them cope with their tough lives. The couple is asking President William Ruto and Kisumu government to help them acquire a piece of land to enable them cater for their two children. The wife, who is a qualified ECDE teacher, also wants the government to consider employing her as a teacher. Bramwell Bwire tells us the sad story of the displaced, blind and jobless family crying for help.
It is almost 4 p.m. in Arito village, Nyakach sub-county. The sun is slowly setting as school-going children walk back home, as it is the routine. This is Josephat Kivuli, a 46-year-old man who is struggling to light a matchbox to warm water for his 10-year-old girl who will soon be arriving from school. Inside the house is Pamela Kivuli, who is bathing their 2-year-old. The two are visually impaired couple. The family has been trying to make ends meet to raise their two children.
Tulizaliwa huko watoto watatu, kisha akaja akaolewa Nyakach. Tukakuwa hapa mpaka wakati huu. Sasa hapa Nyakach ndo nimelelewa na baba ambaye mama alikuwa anaishi na yeye.
Before completing her fourth form, Pamela's mother and brother sold their land in Nyakach and decided to go back to Muhoroni, where they were born.
Kufika 2019 mama akauza shamba, yeye na ndugu yangu akasema sisi tunarudi kule mlikozaliwa. Nikamwambia mimi sirudi huko, nimezoea Nyakach, nimelelewa Nyakach, watu wa Nyakach wananielewa. Hata kukitokea nafasi ya kazi fulani kunipata ni rahisi, siwezi enda Muhoroni.
Later, she was blessed with her firstborn in 2012 after completing her secondary school education. Pamela later joined college and graduated in 2015 and was called to a school in Bungoma, where she worked for 2 years before moving back to her hometown.
Mimi nimekuwa nikijiuliza nikasema ama Mungu anipendi. Imekuwa ngumu kwa sababu kama mama hao watoto wanahitaji chakula. Huyo mkubwa ako grade ya 5. Anahitaji uniform, anataka pesa kidogo kidogo za kupeleka shuleni. Sina kazi. Huyu mdogo naye ako 2 years and a half. Hawezi, hata ukimwambia sina ni kama unapiga kelele, maana yeye haelewi kwamba hauna.
Kwa sasa uchumi ni mbaya. Sitabidi tu kama mtaenda na nini chakula kimoja kwa siku, ama mkibahatisha ni mara mbili, mradi mmeamka kesho, mnashukuru Mungu.
With two children to fend for, life has become even tougher.
Gavana wangu nimpendaye Profesa Nyong'o, maana mimi ni mwalimu wa chekechea, tunaajiriwa na county government. Ningekutana na yeye na nimwambie tu tafadhali mkubwa, ninataka tu ajira. Ajira nikipata nitaweza kufanya mambo mengi. Kama saa hizi nina mtoto mgonjwa, alianza kuwa mgonjwa on Saturday. Nimefika mahali sasa nimempeleka hospitali, bado magonjwa yanaendelea. Na ningekuwa na hiyo NHIF card, si ningempeleka kwa further medication. Na hii mambo ya shamba, kama nimepata hiyo kazi, nitachukua loan vile wengine wanachukua, nitanunua shamba langu na kisha nijenge nyumba yangu na niwe na kwangu.
Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
We do hope